Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Mama Hamisi.
Naona umepiga uzi wa njano hapa, bila shaka wewe ni mwananchi kindakindaki.
Kabisa.
Sasa tunataka tujue kitu kimoja, ikiwa kama shabiki wa Yanga, jana Young Africans wamecheza mchezo wao wa ligi dhidi ya Ihefu kule Mbeya na wakafungwa mabao 2-1. Kwako wewe unazungumzaje mchezo ule?
Mimi ule mchezo kwangu mimi binafsi yangu mimi kama mshabiki wa Yanga, michezo mimi nauona ulikuwa wa kawaida, kucheza tulicheza, ila tu kwamba nafasi tulikosa, wenzetu wakaitumia.
Ulifurahia na matokeo ambayo waliyapata ama ambayo mliyapata siku ya jana?
Kwa kweli sikufurahia.
Ni kitu gani ambacho kilikukera katika mchezo wa jana?
Kilichonikera bwana, kama golikipa wetu alichokifanya nacho na alichangia kwa goli lile la kwanza tulilofungwa, kwa pasi zake alizozitoa za hapo na pale, akasababisha goli la haraka watoto wakarudisha.
Msimu uliopita pale pale mliharibiwa ni biteni yenu ya 49, kwa maana mlikuwa mnaelekea 50, mkaharibiwa na Ihefu kwa magoli yale yale. Jana napo mmefungwa magoli yale yale. Unafikiri ni kitu gani ambacho kilifelisha timu yako mpaka kupelekea Ihefu kuwa na mazoea ya kuwafunga nyie mara kwa mara?
Mimi na imani labda kwa vile ni uwanja wa nyumbani kwao, wao labda tusemee wanaujua vizuri, kwa sababu mara kwanza na imani ndio alitufunga pale pale uwanja ule ule, na mara hii walirudia tena pale pale uwanja ule ule. Na imani kocha ameona na atajua nini cha kufanya kwa msimu ujao, tutasawazisha tulichokikosea.
Kikosi ambacho kimeanza siku ya jana ulikifurahia na ulikionaje? Maana kuna wengine baada ya kufungwa wameanza kulaumu kwamba kikosi ambacho kimeanza hatukutarajia wachezaji wameanza wale ambao hawapati muda wa kutosha. Kwako wewe imekaa vipi?
Yaani kwangu mimi sawa, kwa sababu sisi tumeshazoea ile wachezaji, tumemzoea labda kumuona Max akianza au Aucho akianza, lakini kwamba hata wale walioanza hawajakosea, kwa sababu wote ni wachezaji na wote tumewasajili.
Mechi ijayo mnacheza na Geita Gold katika dimba la CCM Kirumba mkoani Mwanza, na jana mweza kupoteza mchezo. Unafikiri mechi ijayo kocha aweke wachezaji gani ama wacheze vipi ili kuhakikisha kwamba mnapata matokeo?
Mimi na imani kocha aanze na mfumo ule ule ambao aliokuja nao, alioanza nao kipindi cha kwanza kabisa alivyokuja na alivyoanza, aanze nao vile vile, alafu hao wengine wataendelea kuingia sababu kama alivyokuwa anafanya. Na imani tutapata matokeo kama tunavyochukua ile mfumo wetu wa 5G tunaotaka uendelee ule ule.
Mchezaji gani ambaye hakucheza katika kiwango ambacho ulikuwa unakitarajia wewe ukiwa kama shabiki wa Yanga kwa siku ya jana?
Kwa siku ya jana mchezaji ambao hakucheza vizuri, mimi nimeona wote wamecheza vizuri, lakini pale kama Aziz Ki naona kama kuwa sawa, Max Nzengeli pia naye alikuwa kuwa sawa, lakini sijajua labda mchezo tu, lakini walikuwa wako vizuri.
Mwalimu Gamondi na Nabi, nani bora kwako?
Gamondi na Nabi wote wako vizuri, ila Gamondi kwa sasa tunamwona yuko vizuri zaidi
Kwa nini unasema yupo vizuri zaidi?
kutokana na mfumo wake aliowafundisha wachezaji. Mwanzo Nabi akati anafundisha kikosi, tulikuwa tukicheza tukipata goli moja moja, ila kwa sasa hivi kwa Gamondi tuna uwezo wa kupata goli 5, goli 2 hivyo, lakini kupoteza mchezo inakuwa ni kawaida.
Lakini jana mmepoteza.
Kupoteza kawaida katika mchezo, kwa sababu kwenye mchezo na matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kusuruhu.
Sasa watani wenu ambao ni Simba leo wanaingia uwanjani kucheza mchezo wao, ambapo wakishinda basi wanakwea kileleni, kwa maana hiyo wanaongoza ligi. Hamuoni hii kwamba kwenu itawatia wasiwasi katika kuhakikisha kwamba mnatetea taji yenu ya ligi kuu? Ukiangalia katika ngao ya hisani pia waliweza kuwapokonya taji mikononi mwenu.
Sisi katika hilo kikweli halitutii wasiwasi. Wanaweza wakakaa juu na tukawashusha.
Kwa hiyo mnaamini kwamba mmeanza vibaya, lakini baadaye mambo yatakaa sawa na mtawashusha.
Yaani sisi tuna imani hiyo, tumeanza vizuri, japokuwa tumevuruga kwa mechi ya jana, lakini tutaendelea kuwa vizuri na tuna imani tutawashusha.
Kitu gani ambacho kinakupa jeuri ya namna hiyo mpaka kusema kwamba mmeanza vizuri, mmeteleza siku ya jana, lakini mwisho wa siku mtafanya vizuri kama Simba akishinda leo basi mtawashusha?
Kutokana na kikosi changu na kiamini kiko vizuri.
Uzuri wa kikosi chako labda unaweza ukatuambia kama shabiki wa Yanga upo wapi zaidi?
Ubora wake, yani ubora wake kiukweli, yani mimi naona sekta zote tuko vizuri. Sidhani kama kuna utofauti, yani kama kufungwa kwa jana ni emergency tu inatokeaga katika michezo, lakini kikosi kiko vizuri na kocha wetu yuko vizuri.
Wengine wanasema labda wachezaji hawajazoea uwanja, uwanja ni mbovu, Lakini vile vile wachezaji wengine wanasema walikuwa hawapati muda mwingi wa kucheza. Kwako wewe unazungumziaje? Na tumeona jana pia Skudu ameanza ikiwa ni mara ya pili katika toka amejiunga na kikosi cha Yanga, labda performance yake Skudu unaionaje?
Mimi performance ya Skudu naiona kwamba inaweza nikasema bado haiko vizuri kutokana labda na majeraha aliyo yapata kutokana na mechi ile tuliocheza na Azam, sikosei kwamba alipata majeraha. Sasa na imani kwamba atakuwa hajakaa vizuri na ndio maana bado hajatuonyesha zile mbwembwe ambazo sisi tunazihitaji kutoka kwake mpaka sasa.
Kwa hiyo umeridhishwa na kiwango chake?
Kiwango chake kiufupi hakiko vibaya, kiko vizuri, ila kwa sababu kama ninavyosema kutokana na injury aliyokuwa nayo, labda ndio bado inamfanya hafanyi vizuri uwanjani.
Lakini mbona kama umepoa kweli? Kweli una imani na timu yako itafanya vizuri kweli?
Mimi kwa kweli niko vizuri na na imani na timu yangu na yani najiamini na tunajiamini wananchi.
Maana unaongea kama una wasiwasi hivi.
Yaani sina wasiwasi, yani sina wasiwasi, ondoa shaka kuhusu hilo. Yaani tunajiamini, wananchi tunajiamini popote pale tunapoenda kucheza. Haijalishi tunacheza ndani, tunacheza nje.
Cha mwisho kabisa cha kuambia mashabiki wenzako wa klabu ya Yanga.
Mashabiki wenzangu nachowaambia kwamba wawe na subira. Sio pale tunapokosea basi maneno yanatutoka katika mitandao, watu wanaongea tofauti kwa kusema labda kocha amekosea kuanzisha kikosi cha kwanza, mara wengine sio wamefanya hivi, hamna. Hiyo ni nani, ni changamoto katika michezo. Kwa hiyo tusimlaumu kocha au tusimlaumu mchezaji fulani kwa sababu alifanya kosa, tukasahau tulichofanyiwa hapo awali. Kwa hiyo hiyo katika nacho washauri wachezaji, yani wa mashabiki wenzangu kwamba tuwe na moyo na tuwe na imani. Tusiwe kwamba tumekosa basi tukaanza propaganda. Wananchi tunajiamini, wananchi tunaweza. Daima mbele, nyuma mwiko.
Basi nikushukuru sana.
Asante.
Mwananchi wenzako umeshazoea kusema mwananchi anasema wewe umepoa.
Niambie. Sijapoa bwana.
Au matokeo ya jana ndio yamekufanya upoe?
Bwana we, acha.
Umepokea vipi kwanza matokeo ya jana kwa siku ya jana?
Leo imeniuma. Nimeumia vibaya sana. Ila ndio hivyo tena, katika mpira lazima kutakuwa na matokeo, kuna matokeo matatu. Kuna kudraw, kuna kufungwa na kushinda.
EF unaonekana kama wamewazoea sana, kila mchezo wanawafunga, kila mchezo wanawafunga. Kwa hiyo nyie ni wateja kwa EF ama EF wana kikosi bora kushinda nyie?
Unajua siku zote mcheza kwao hutunzwa. EF kule ni kwao na sisi tunawasubiria wakija kwetu.
Bila shaka mlikwenda kuchukua mchele.
Hapana, tulienda kuchukua pointi 3. Lakini ndio hivyo wametushinda wenzetu.
Lakini toka nimekuja hapa nimekuona hauna furaha, ni kwa sababu Yanga jana akapoteza au kuna sababu nyingine?
Of course.
Tumeona mashabiki wengine muda mwingi wanakuwa na jezi, lakini wewe tumekuona kwa siku ya leo upo tofauti, una jezi. Labda ni kwa sababu ya huzuni uliokuwa nayo hutaki kuisikia hata jezi ya Yanga ama ni vipi?
Hapana, sijaamua tu kuvaa, lakini sio kwamba huzuni ya matokeo ya jana, hapana. Ile Yanga ni ya kwetu.
Lakini jezi unayo.
Ninazo zote.
Sasa unatakiwa unavaa kila siku kila siku.
Kuvaa navaa, lakini sio kila siku kila siku. Siku nyingine unabadilisha.
Labda katika mashindano yote tumeona Yanga wametinga klabu bingwa barani Afrika katika hatua ya makundi kwa miaka mingi sana, takriban miaka 25 kwa hajashiriki. Labda hiyo miaka 25 ambayo Yanga alikuwa hajashiriki, ambapo mara mwisho kufuzu ilikuwa ni mwaka 1998. Wewe ulikuwa una miaka mingapi?
Hata sikumbuki bosi.
Kumbuka kuna miaka mingapi?
Sikumbuki.
Lakini furaha yako ipoje mara baada ya Yanga kutinga katika hiyo hatua?
Na furaha kubwa sana.
Kwa wachezaji ambao mliokuwa nao, mnaamini watafanya vizuri katika hatua hiyo ambayo imeweza kuingia?
Sana sana. Kwa kikosi tulichokuwa nacho ni kizuri sana. Sana. Tena sana, tofauti na Makolo.
Kwa nini unasema hivyo kikosi chenu ni kizuri sana? Ni kitu gani ambacho kinakuaminisha useme hivyo?
Na wachezaji wazuri. Kwanza kocha wetu ni mzuri sana. Na wachezaji wetu wote ni wazuri.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi katika kikosi cha Yanga?
Wote bwana. Kwanza Maxi, ukija pale Faridi Musa, ukija pale aisee, nisije nikamaliza. Wachezaji wote nawapenda.
Skudu.
Skudu naye yuko poa, ni mzuri.
Mpenda piano.
Sana.
Jana kacheza, umeridhika na kiwango chake?
Kiwango chake ni kizuri, sio kibaya.
Kwa hiyo amekuridhisha kwa 100%.
Sasa hapo bwana, Hebu tuache hayo mambo.
Kwa nini tuache? Kacheza vizuri au kacheza vibaya?
Kacheza vizuri, sio kwamba kacheza vibaya, kacheza vizuri tu.
Ndio maana nikakuuliza umeridhika na kiwango chake, kakuridhisha kiuchezaji wake kwa namna alivyocheza?
Nimeridhika.
Labda sasa cha mwisho unaambia nini mashabiki wenzako wa klabu ya Yanga? Kwa maana tumeona katika tasnia ya mpira ni wanawake wachache sana ambao wana support ama wanashabikia sana mpira, especially uwanjani kuona wanaingia kutazama mchezo ama hata kwenye vibanda umiza kuangalia mpira. Unawaambia nini labda mashabiki wako Yanga, kwa sababu wanapitia kipindi kigumu kwa siku ya jana mara baada ya kupoteza mchezo?
Hicho sio kipindi kigumu. Kikubwa ni kwamba wasife moyo na wasikate tamaa, kwa sababu mpira kama awali nilivyokuambia, mpira una matokeo matatu. Kwa hiyo ina maana kupoteza kwa jana sio kwamba ndo tumepoteza game. Game bado linaendelea na bado tutazidi kuburuza na bado tutazidi kukaa kileleni.
Basi nikushukuru sana.
Asante sana.